Gulio kama unavyofahamu, sisi tuko kanda ya Ziwa. Zamani tulikuwa kuna kitu kinaitwa chagulaga. Gulio ilikuwa watu tunaenda kukutana pamoja, ilikuwa ni masoko ya Jumamosi. Hata kanda kule Bukoba kuna kitu kinaitwa gulio la Katerero kama ushawahi kusikia. Lakini sasa sisi tumeitengeneza kuwa kama gulio ni jukwaa huru la wajasiriamali. Kwa hiyo tunakutana sisi ili kufanya gulio, wote tunakutana kwa pamoja. Tumeipa theme ya inaitwa Big and Better, lakini tunasema bata, biashara na burudani. Isiwe tu hizi sehemu tunaweza kukutana za starehe kwamba tunafanya starehe tu, lakini pia tufanye bata, biashara na burudani ili kutengeneza hizo connection. Sasa labda nianze kwamba tunashirikiana vipi na serikali. Kama wote tunavyoelewa, ajira serikalini hazitoshi. Hivyo basi kupitia hii platform tunaita Future ni Leo Gulio ni jukwaa huru la wajasiriamali. Kwa hiyo wajasiriamali wote kuanzia mdogo mpaka mkubwa wanakaribishwa ili kuja kujiunga na jukwaa hili kwa ajili ya kutangaza bidhaa zao. Hapa wanakutana na potential client. Lakini kabla ya kuanza gulio letu sisi huwa tuna semina za siku 3 ambazo kesho tunaanza hizo semina pale Serenity at Capricabana kuanzia saa 9 mchana mpaka saa 12 jioni, na kesho kutwa hivyo hivyo, na siku ya tatu tunamaliza siku ya Jumatano. Kwa hiyo tunawakaribisha wajasiriamali wote waje kwenye semina zetu. Pale kuna mada mbalimbali zitakazofundishwa kuhusu kutumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kujinufaisha na kufanya biashara na sio kufanya mambo mengine. Tutawafundisha kitu kinaitwa digital marketing. Tutawafundisha ujasiriamali. Mjasiriamali wa sasa ni mjasiriamali gani? Sio mjasiriamali wa zamani tulikuwa tunaambia mjasiriamali ni risk taker. Lakini mjasiriamali wa sasa anafanya kazi katika calculated risk. Lazima calculate risk ndio aje afanye biashara. Hawezi tu kuingia katika risk. Kwa hiyo kutakuwa kuna semina hizo ambazo zitafundisha mambo mengi pia. Pia wadhamini wetu wakuu Serengeti Lager watakuwepo pia na session yao kwa ajili ya kuwafundisha wajasiriamali hizo waingie na kuwa mawakala wa kusambaza hizi bia za kampuni yao.
Matarajio ni yapi?
Matarajio yetu ni kulipeleka gulio katika kanda ya Ziwa ikiwezekana na East Africa yote. Kwa sasa hivi tumeanzia Mwanza, lakini tutaenda Geita, tutaenda Shinyanga, tutaenda Kahama, pia Simiyu, pia tutamalizia na Dar es Salaam mwezi wa Disemba.
Na Simiyu.
Kwa labda kwa faida ya yule ambaye anakuja kushiriki kwa mara ya kwanza, ni kitu gani ambacho mmejivunia kwa miaka 4 ambacho mnaweza mkasema labda kuna kijana mmoja mmemtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine?
Mafanikio ni mengi sana. Kuna wajasiriamali wengi ambao unaona hata katika bango letu hapa. Kuna watu ambao walikuwa ni wajasiriamali wa kawaida tu, walikuwa wana maduka, wana vibanda tu pale mlango mmoja, lakini sasa hivi wameshapata kuwa wafanyabiashara wakubwa na wana maduka sehemu nyingi ambazo zinajulikana, ambazo tunawaomba watu waje kwenye semina zetu ili kuja kuwaona na kujifunza kupitia kwao. Siwezi kuwataja majina kwa sababu hawajanipa ruksa ya kuwataja, lakini wapo wengi ambao watakuja kutoa semina, tukianza kama na mzee wetu Mukesh Vunjabei. Nafikiri watu wengi wanamfahamu. Huyu mzee alianzia chini, lakini sasa hivi ni mfanyabiashara mkubwa sana ambaye amekuwa akitudhamini katika hii.
Yeah, na ukiangalia schedule yetu hii ya Future ni Leo Gulio kwa huu msimu wetu wa 4, tumetarget zaidi kwenye mwezi wa kina mama, mwezi ambaye tunaenda kumuempower mwanamke kupitia gulio letu. Kwa hiyo ukilinganisha na ile bata la siku 3, tunaona sasa hivi jamii yetu imekengeuka na ulimwengu unaenda pabaya sana kulingana na matukio ya ambayo yanafanya na kwa watoto, kwa wanawake pia, ambayo jamii yetu wamekuwa wakishiriki sana. Sasa sisi pia tunaenda kuondoa hicho kitu, kwa sababu watu wanakutana sehemu za bata, alafu wakitoka pale wanaenda kufanya matukio yao mabaya. Ila kuna hii joint yetu sisi, wakati tunafanya biashara zetu hizi, lakini wakati wote tunakula bata, tunakuwa tunazungumza kuhusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia. Tumeenda vizuri sana kuwaangazia, kwa sababu sisi tukifanya biashara inafaa turudi nyumbani, tumkute mama amekaa pale, tumkute binti amekaa pale. Kwa hiyo tukifanya biashara tukaja kwenye bata alafu tukaikosa ile amani, hata haya mafanikio yetu hatuwezi tukayafurahia pamoja. Kwa hiyo tuko vizuri sana katika kumwangazia mwanamke, kumwangazia kijana, katika kumwepusha na huu ukatili wa kijinsia. Kwa hata zile semina zetu za siku 3 before siku ya gulio, hii ni sehemu ya mada yetu, na tunaye mtu ambaye ni mkufunzi katika masuala ya kijamii na kijinsia. Kwa hiyo atakuwa akizungumza na vijana wakati wanatafuta pesa, kuna imani zingine mbovu ambazo wanaambiwa ambazo zinaenda kusababisha ukatili. Kwa hiyo yote tutaweka pamoja na tupate jamii ambayo imesimama, ambayo inaweza ikala bata na bado ikasimama katika misingi ambayo Sisi kama Waafrika tunasema ni ardhi moja, tumetenganishwa tu mabara, lakini sisi ni wamoja, kwa lazima tuwe na umoja pia katika maisha yetu.
Naitwa Miki. Kwenye Future ni Leo mimi na stiki kwenye upande wa burudani. Kwa hiyo kwa mjasiriamali ambaye mpya ambaye anafika kututembelea kwa siku ya kwanza kabisa, kuna vitu ambavyo atakutana navyo, ikiwemo kwanza atakutana na wafanyabiashara wanaofanya inawezekana biashara kama ya kwake au tofauti, wakubwa, wakati au wale wadogo kabisa kama yeye. Kwa hiyo kuna kitu atajifunza. Lakini pili, atatangaza biashara ambayo kule alikokuwa anafanya walikuwa na kasaiko kadogo. Kwa akija katika gulio letu atakuwa na saiko kubwa. Kwa hiyo hicho ni kitu pia ambacho mfanyabiashara mdogo ambaye mara yake ya kwanza atakipata na atafurahia katika hilo pia. Lakini kingine, atatangaza biashara yake katika wigo mkubwa sana, kwa sababu sisi Future ni Leo tumesambaa ulimwengu mzima. Japokuwa tumesajiliwa katika nchi yetu ya Tanzania, lakini tunasambaa katika mitandao kwa ulimwengu mzima, wanatufahamu Future ni Leo ni nini. Na hili gulio linaenda sana sana. Hata kuna tunapata feedback pia kupitia mataifa mengine kwamba tumewezaje kufanya jambo kama hili. Kwa hiyo akija mfanyabiashara mpya atajifunza vingi kupitia semina, atajifunza vingi kupitia namna gani wafanyabiashara wenzie wanafanya hiyo biashara. Sisi dhima yetu kubwa inasema big and better. Lakini pia tuna burudani, biashara na burudani, biashara na biashara.
Bata, biashara na biashara.
Yes, pamoja na bata. Niseme tu ya kwamba kuanzia tarehe 9 tutakuwa na burudani kwa wasanii wetu wa Mwanza. Tutakuwa tuna Koyo MC, tutakuwa na Mo Music, tutakuwa na Sajina na wengineo wote tunawapa.
Chama the best.
Nchama the Best pia atahusika. Lakini pia Jumamosi hivyo hivyo, na siku ya final tunadondosha msanii mkubwa sana. Sijajua wenzangu wataniruhusu nimseme au nisimseme au tufanye kama exclusive.
Aseme
Tutafanya kama exclusive pia.
Yes. Siku ya mwisho tunafanya hitimisho kwa msanii mkubwa, tunamdondosha mahali hapa kwa ajili ya kujumuika na yeye. Huyo msanii atajifunza kwa sababu huyo msanii atahudhuria semina. Kwa hiyo atawaseminisha wengine, lakini pia tutakula na bata. Bata letu linaanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 6 usiku kwa hizo siku zote tatu. Kwa hiyo watu watatangaza biashara, watu watakunywa vinywaji, watu watasherehekea kupitia mziki, watadance na kufanya vitu kama hivyo.